Tuendelee kwenye somo lingine ambalo sasa tunaenda kwa rafiki yetu, au unasema mzee?
Hapana.
Haya, hapa tunataka tuzungumzie katika haya masomo ya ukweli wa kuishi. Kuna baadhi ya alama tumekuwa hatuzitumii na hatushauri kuzitumia kwa sababu historia yake tunazijua. Alama kubwa ambayo imekuwa ikitumika duniani kote imekuwa ni msalaba. Msalaba hatutumii. Kwa nini hatutumii msalaba? Nini historia ya msalaba? Lakini pia nje na msalaba kuna nani nyingine imekuja inaitwa Hilali. Alama nyingine inaitwa Hilali na imekuwa ikitumika international levels. Uzinduzi wa Hilali na msalaba, uzinduzi sio mwanzo, uzinduzi wa kutumika internationally ulizinduliwa mwaka 1863. Baba, tuko pamoja? 1863 ndipo ilizinduliwa alama ya msalaba na hilali, na hii ilikuwa ni msalaba mwekundu na hilali nyekundu. Ninaposema hilali hamnielewi, naomba nione kama taweza kuona.
Mm.
Ni ile kiko kama alama ya mwezi, kiko kwenye magari ya Wahindi ya hospitali, kama ilivyo msalaba kwa magari ya kizungu. Maana bora tu tunasema jambo tunaliona.
Mm.
Bwana Google hapa inaitwa hilali. Maana naposema hilali sio harari, maana kuna harari ya Waislamu na hilali ambayo ni symbol. Hilali ni hii.
Mm.
Mnaona Red Cross and Hilali. Sawa? Hii ndiyo hilali ambayo sasa hivi kuna nyingine pia wanasema recycle.
Kwa hivyo vyote vilizinduliwa na ni mwaka mmoja.
Vilizinduliwa mwaka mmoja na vilizinduliwa na mataifa hayo hayo, pamoja na kwamba tutakuja tuje tuone hiyo Red Christo, ambayo Red Christo ni hii hapa, kama nani fulani, kama hii tunaita nini hii ambayo inakuwa kwenye nani kama hizi za humu tunaita diamond, ile ya hivi na hivi, hii na yenyewe imewekwa hapa, hii umeona.
Mm.
Lakini naomba niongelee hii hilali, yani huu msalaba mwekundu na hii hilali nyekundu, sawa? Hivi vitu viwili, kwa nini nianze na hivyo? Naanza na hivyo kwa sababu ndivyo vinavyopotosha watu mpaka hii leo. Msalaba sio ishara nzuri katika maisha, ila uzinduzi wa hilali pamoja na huu msalaba mwekundu mwaka wa 863 ulikuwa una malengo mazuri sana.
Ina spelling gani hizi Hilali?
Ni hilali hivyo hivyo, hilali ila zote ni L L hilali. Malengo yao kwa mujibu wa maelezo walioyatoa na walivyoutangazia umma wa kimataifa ilikuwa ni kusaidia majanga na nchi zilizo na vita. Kwa hiyo nembo yao wakatumia Red Cross and Red Hilali. Lakini asili ya msalaba ilianzia mbali sana. Vita ya kwanza ya dunia, vita ya kwanza ya dunia, Adolf Hitler ambaye ndiye alikuwa msimamizi wa vita hiyo Alikuwa akitumia farasi na wote alikuwa anaenda kupigana na msalaba mwekundu. Katika Biblia kumeandikwa msalaba na wakisema ni ukombozi. Katika vita na movie ya Kristo Yesu wameonesha msalaba kama aliteswa kwenye msalaba. Katika visasiri mythology zinazozungumzia kifo cha Peter aliwambwa kwenye msalaba. Msalaba wa Kristo Yesu ukiwa unaangalia juu na huku ukiwa umenani, yani si unakuwa huko hivi, huku kwa juu kabisa ndio kuna hiyo msalaba. Lakini upande wa Petro yeye ikiwa kichwa chini miguu juu, kwa hiyo msalaba wake umepigwa kwa huko chini, yani kichwa juu miguu chini. Na ndio maana kuna misalaba mengine unaweza ukaiona ukastaajabu sana. Kwa jinsi na namna ilivyo, msalaba una maana kubwa sana. Yaani msione wanausifu, una kazi zake. Una kazi zake kubwa tu. Kubwa sana. Yaani msalaba sio ishara nzuri. Kwa taarifa tulizonazo za kiroho, wanasema kwamba msalaba una nguvu kiroho. Unaweza ukawa na nguvu kiroho kwa sababu unaweza ukatumiwa na watu walioacha mwili pasipo kutimiza jambo la Mungu. Kwa sababu moja ya ishara ya msalaba ni mateso. Pamoja na kwamba hawa Red Hillary na Red Cross walikuja wakiwa na maandishi ya kusema wanasaidia jamii hasa kwenye majanga ya vita na njaa, lakini historia ya msalaba sio nzuri. Adolf Hitler ili kuweza kuishinda vita alipewa maelekezo ya kuandaa msalaba, kwa sababu msalaba ni alama ya kale kwa miaka ya nyuma sana. Na ndiyo maana hata kwenye Biblia umekuta msalaba umeandikwa. Na ndiyo maana hata farasi waliokuwa mstari wa mbele katika kupambana na vita ya kwanza ya dunia ikiongozwa na huyo Adolf Hitler ilikuwa ikibeba bendera zenye msalaba mwekundu. Mapadri wanatumia misalaba kifuani mwao, wanatumia misalaba kwenye makanisa yao. Msalaba una nguvu ya kiroho, lakini sio nguvu ya kiroho kwa upande wa roho ya watenda mema tunayoitafuta sisi hapa. Msalaba umesifiwa kuwa na nguvu za kiroho, lakini kwa upande wa mambo mengine. Ndiyo maana hospitali kunako kufa watu kila siku, kunakoteseka watu kila siku, kunakotibiwa watu kila siku, pana msalaba. Ukienda makanisani pana msalaba. Ukija kwa watumishi wakubwa wakubwa wana msalaba. Lakini pia hata watu maarufu wasio Wakristo wala hata Waislamu wana msalaba. Unapomzungumzia Adolf Hitler hakuwahi kujua kanisa liko upande gani, ila aliutumia msalaba. Kwa jinsi ya movie ya Yesu, mkijaribu kuiangalia vizuri, ule msalaba si kwamba ilikuwa ni ishara ya ukombozi, ilikuwa ni ishara ya kumtesa. Ni movie hiyo. Ilikuwa ni ishara ya kumtesa ili awambwe msalabani aumie vizuri. Lakini wakaitafsiri vibaya kwamba ni ishara ya ukombozi wetu, maana wao wanasema aliwafia. Ukombozi unakuwa wapi ikiwa alikuwa anagongelewa misumari kwenye ule msalaba? Jibu linakuja kwamba msalaba bado sio kitu kizuri katika uishi kawaida. Waislamu wamekuwa na vita na Ukristo kwa sababu ya alama ya msalaba. Waislamu hawapendi kabisa kuona msalaba, japo wengine wamejikuta wakiutumia msalaba huo kwa siri. Nilikuta mwaka 2012 vita pale Zanzibar, vita ya maneno, wakilalamika majengo waliojengewa pale Michenzani. Kwa waliofanikiwa kufika Zanzibar, Michenzani wamejenga majengo alama ya msalaba. Kuna aliyefanikiwa kufika pale? Hakuna aliyefika Zanzibar, ndugu zangu. Maana hapo Michenzani ndo town center. Wamejenga majengo, yani pale walivyojenga, sawa? Bwana chorea ramani ya Michenzani. Watu wanalalamika Waislamu kila siku, na ile ni nchi ya Kiislamu. Na ule ni msaada wa ABRD. Niliwaambia ABRD ni nini? Ni kitengo kinachotoka kwenye World Bank. Ndio walijenga hizo nyumba za Michenzani Zanzibar. Ni nchi ya Kiislamu. Kwa hiyo wanawaishisha kwenye maisha ya msalaba pasipo wao kuhiari. Haya majengo yako hivi. Humu Katikati ni barabara. Hizi ni barabara zinazoendelea. Hapa wamejenga magorofa. Yaani hapa ndio pana magorofa, magorofa, magorofa. Hapa pia magorofa, magorofa. Yaani yamezunguka barabara hivi. Hivi. Ingieni Google kama kuna mwenye nani, Google tu magorofa ya Michenzani. Hata andike magorofa ya Michenzani ni msalaba, atagundua hiyo vita ninayozungumzia iko upande gani. Atakuta kweli wanalalamika. Wanasema hawa makafiri washaanza kutetea misalaba sie huku. Maana wengine hawakai kabisa, Waislamu wenye itikadi kali. Hawakai mle. Hawakai kabisa, walizizira. Walizira hizo nyumba. Yaani ziko mitaa ya hivi. Yaani magorofa yamefuata barabara. Na hiyo barabara kabisa wameenda pale pale Michenzani ambapo ndipo kuna njia pacha. Kuna roundabout ya kwenda barabara ya kuu ya Amani huko Gongo Store, kuna roundabout ya kwenda airport, kuna roundabout ya kuelekea town tena huku nani, huku ferry huku. Kwa hiyo pako hivi, magorofa yamezunguka hivi, yametengeneza msalaba. Na ili ujue kama ni msalaba, hauwezi kujua ukiwa huko pale, mpaka uwe huko kwenye ndege juu, ndio unaona ni msalaba kabisa kamili. Ukiwa kwenye ndege, na zote ni size moja, zikiwa zote ni msalaba, ziko hivi. Kwa jinsi ilivyo, msalaba una historia yake. Msalaba ni mateso. Msalaba unasimama kwa ajili ya mateso. Kuna baadhi ya waganga wanatumia misalaba katika tiba zao. Sasa ndio yale yale kama nilivyoeleza, kuna mganga ni wa kienyeji, ila anatibu kwa kutumia roho zilizoacha mwili pasipo kutimiza jambo la Mungu. Na kuna mganga ni wa kienyeji anatumia roho za wale waliokufa kutimiza jambo la Mungu. Anaomba kule ili kumconnect kwa Mungu katika huduma hizo. Kwa hiyo ni vitu vya kuwa makini navyo sana. Kama huna elimu kamili, unaweza kaenda kujifungamanisha na mganga ambaye anatibu kwa kutumia roho zilizoacha mwili pasipo kutimiza jambo la Mungu. Ndio wale unakuta na msalaba. Ni Muislamu lakini na msalaba upo. Sina kitu gani? Yaani anakusanya tutakataka tu wote hata kama ni Muislamu. Na ndio maana Waislamu wana hadi tasbihi kama ya Waroma. Ndio yale yale, ni elimu za viumbe. Walishapewa maelekezo. Sasa inaweza kuwa naye kwa amani na wema au kinyume na mema ya kuishi au kutokana na elimu mbovu uliyoipata. Ile kwa kawaida mganga ushamkuta na msalaba ni mawili, hajua anachokifanya au amejifungamanisha na roho za mateso. Na hizo roho zinaweza kusaidia, zinaweza kutesa. Ndio anaweza kuambia kafara, usishangae. Kwa sababu yeye tayari amejifungamanisha na roho zisizo za watenda mema. Ndio maana hata katika jadi yetu tutakapoacha miili haturuhusiwi kijadi, sio hapa kwetu, haturuhusiwi kijadi kujihusisha na masuala ya msalaba. Unaweza ukatumia mfumo wowote tu ila usiwe msalaba, kwa sababu msalaba tunaijua historia yake. Wazee wetu hawakuwa na misalaba katika kuishi kwao. Misalaba ni vitu tumekuja kupokea baada ya ukoloni kuingia. Na ndio maana hata tukienda kwenye dini wanatumia msalaba kwa kuwa, yani wanabusu kale ka picha ka Kristo Yesu ambaye tunasema hakuwahi kuishi, wanakabusu kabisa na ukanuilia maneno, na wakati hakuwahi kuwepo. Kwa nini hakukaweka kwenye sahani? Haziko yao kakaa tu kwenye sahani, kana kwenye msalaba. Bikira Maria aliwekwa kwenye msalaba. Kwa hiyo unaenda unapiga magoti pale, unatoa heshima zako na ibada zako kwa Bikira Maria mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Awaombee, na aliacha mwili. Ila kwenye mizimu ya bibi na bibi zao hawataki. Wanataka mzimu wa Mariamu tu. Maana Mariamu kama alikufa, maana yake ni mzimu. Kwa nini ukaombeshe kwa Mariamu lakini bibi yako na babu zako walioacha mwili umeacha kuomba kwao? Jibu linakuja kwamba msalaba bado una mambo mengi sana. Somo la msalaba tutaendelea nalo. Nitawaambia historia ya msalaba ilianzia wapi na walioanzisha ni familia ya nani na kwa nini waliamua kuanzisha hivyo, wakiwemo hata kina Kaisari. Kaisari alikuwa ni mfalme, lakini alimpa mimba mfalme pia mwingine ambaye alikuwa ametokea nchi si ya Mesopotamia huko, akazaa kwa operation. Nadhani kwa ambao mnafuatafuata nani, kuna taarifa pia hata akina nani yasome sema sema.
Alijifungua kwa operation ndipo akamzaa huyo Kaiser. Na huyo Kaiser sio mwingine, ni yule yule wanaosema hii sarafu ina nini? Wanasema ina picha ya Kaisari si na nani. Akasema ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Huyo Kaisari ni familia ya utajiri ya watu walioishi kwa kuzingatia maadili fulani ambayo ni kinyume na mema ya kuishi, na ndio walioleta hata mifumo ya hela duniani. Zamani tulikuwa na uchuuzi, sasa hivi tuna mfumo wa hela. Nalipa fedha ndo napewa unachokitaka. Lakini zamani ilikuwa nikiwa na jambo fulani tunabadilishana. Mimi sina hela ila ninaweza kushauri. Nakuja ndugu yangu, mimi nikuja nikushauri nipe unga. Unamshauri anakupa unga. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara ya uchuuzi. Au nasema bana mimi nina chumvi bana, ila naomba unga hivyo. Ah, mimi bana nina nyama na mboga, naomba nipe debe la nani la labda na kuku, nipe debe la maharage. Ndiyo maisha yetu tulikuwa tunaishi. Lakini masuala ya fedha, tulikuwa tunategemeana.
Kwa hiyo tunategemeana.
Fedha zilipokuja ndio zimekuwa kila kitu. Hata vitu havina thamani. Thamani na nyanya, mwenye kitunguu anakupa, mnabadilishana. Kwa ni vitu ambavyo kwa kweli tuendelee kujifunza ukweli wa kuishi una maana kubwa sana na uhalisia katika maisha yetu. Tunapoishi hivi inatufanya tuwe na uchaguzi pia, tuishi mema, tuishi kwa kutimiza jambo la Mungu, ili baadaye tukiacha mwili tuingie sehemu ambayo tunaweza kuwasaidia watoto wetu. Yaani tuingie sehemu njema ambayo tunaweza kuwasaidia watoto wetu. Tukakae na marohani huko juu ili marohani watusaidie kuwaokoa vizazi vyetu. Tunaombana misaada, na ndio maana pengine ya jinsi ya Mungu iliamua hivyo kwamba hao viumbe wakae pamoja. Waliotimiza jambo la Mungu wanakaa pamoja ili nao wajadili na kushirikiana kwa ya kwao. Kwa unapoomba kwa location hiyo, ndugu, umefanikiwa. Na si tu kwamba umefanikiwa kimaisha, kipato, hata akili yako haitakuwa akili ya kawaida. Na ndio maana unaweza kukuta sisi tunaoongea haya, kuna wengine wanajiuliza sana, hawa wanasoma wapi? Wanayatoa wapi? Mbona wanaongea vitu ambavyo hatujawahi kuvisikia lakini vina maana? Mwingine anapuuza, anasema hawashenzi tu bana, ambaye hataki kujishirikisha na hajaelewa. Maana kuna mtu hajaelewa na hajapenda aelewe, anaishia kusema washenzi hawa, hawa waabudu mizimu na vitu vya namna hiyo. Lakini kwa mtu ambaye anatumia akili timamu, anaona tunazungumza kitu cha maana, alafu anajiuliza wanakitoaga wapi? Ndio taarifa za Ngurubi ambao na Ngorobero na wazee wetu mizimu wanaendelea kuwa na yao kwa pamoja, kuendelea kututetea ili tuweze kutetea na sisi kwa mengine. Sisi tunaofundisha haya, mimi sio mtumishi wa Mungu, sina sifa yoyote ya kumtumikia Mungu, ila mimi naitumikia jamii, kwa sababu kinachomtumikia Mungu ni zile ajizi tulizoziona, uweza na muujiza, yaani ile nguvu na muujiza ndivyo vinavyotumikia Mungu. Ila sisi tulio ndani ya tumbo la mbingu hatumtumikii Mungu, ila tunaitumikia jamii kuweza kuhakikisha tunaishi kwa kutimiza haki na jambo la ya Mungu, ili kuweza kukiri na kutii mbele za ya Mungu, ili ya Mungu yaendelee kutubariki. Kwa nini tunasema ya Mungu yaendelee kutubariki kidogo? Ukiishi kinyume na mema ya kuishi, ya Mungu hayatakuacha salama. Sio Mungu, hayumo tena. Wala hata hivyo wanavyosema siku za mwisho Mungu atatuunguza, hayumo. Yapo ya Mungu yatakayohusika kwenye hilo, yatakayounguza wana ambao ile hayatawaunguza, ni hiyo mythology tu wanasema kwamba kuungua. Ila yapo ya Mungu yatakayotoa mateso kwa wale ambao hawakutimiza jambo la Mungu, sio Mungu. Na ndiyo maana inabidi tukiri na kutii mbele ya Mungu, mbele ya yake, sio mbele ya Mungu, mbele ya ya Mungu. Ya Mungu ndiyo haya kama mito, maziwa, miti, mawe, ni yale ni ya Mungu. Sisi hapa ni ya Mungu. Ninakiri kwa mwili na roho mbele ya yako, ewe Mungu mkuu wa ukuu uliotukuka. Umekiri kwa yake, ila huwezi kukiri mbele yake, ni mbele ya yake. Nimekiri kwako mbele ya yako, ewe Mungu mkuu wa ukuu uliotukuka. Huwezi kumtukuza Mungu tena. Kama tukamtukuze Mungu, mtukuzeni Mungu kwa roho na kweli. Tukuze Mungu. Kumtukuza, yani kutukuza ni kukuza. Wewe unaweza kukuza kipawa cha Mungu. Kile ndicho senta ya mwisho. Na ndiyo mwisho wa utukufu, ndiyo mwisho wa nguvu, ndiyo mwisho wa uwepo, ndiyo mwisho wa kila kitu. Unawezaje kukiongezea? Jibu linakuja, sio kitu chepesi. Kwa ndugu zangu, kwa kifupi ni hivyo. Karibu kwa swali.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty,
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.